لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi umuhimu wa dua, tukiwa katika kueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika darsa yetu ya leo tutazungumzia asrari alquran, tunaishi katika siri za Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika surati Al-Hajj sura ya 22 aya ya 27, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'adhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tini min kulli fajjin amiq. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anatuhimiza suala zima la kutekeleza ibada ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo maalum kufanya biashara na yeye inayohusiana na ibada ya hija, biashara ambayo ina faida kubwa kidunia na ina faida kubwa kiakhera. Mpenzi mtazamaji, katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo makubwa kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotangulia kusema waadhin fi nnasi bilhaji, Ibrahim, watangazie watu ibada ya hija, ya atuka rijalan, watakujilia watu kwa njia ya kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin yaatini min kulli fajjin amiq, na watakujilia watu wakiwa wamepanda ngamia waliochoka kwa mwendo mrefu, wakiwa wametoka katika miji mbalimbali, wakiwa wametoka katika nchi mbalimbali, watakujilia hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakufikia wakitoka katika kila njia, katika kila kona, kutoka katika mataifa mbalimbali. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, leo tutaishi katika hii aya, aya ambayo inatuhimiza kunako ibada ya hija, ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hii ni nguzo ya tano katika mpangilio wa nguzo tano za Uislamu. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna maneno 14. Ndani ya haya maneno 14 kuna herufi takriban 51. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua hii aya kwa harfu wau na ameifunga hii aya kwa harfu qaf. Waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatini min kulli fajjin amiq. Mpenzi mtazamaji, tunapoisoma hii aya tunahitaji kuweza kuwazindua Waislamu, tunahitaji kuwahamasisha Waislamu, tunahitaji kuwatia ari Waislamu waweze kutekeleza ibada ya hija walau kwa umri mara moja. Ukiweza kurejea rejea itakuwa bora, kwa sababu unazidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema buniya alislamu ala khamsa, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kushuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad ni mtume wake. Athani iqami sala, nguzo ya pili ni kusimamisha swala.
Almudawamatu ala alityanu biha, kuidumisha swala na kuifuatanisha, kujua baada ya salatu alfajri kuna salatu dhuhuri, baada ya dhuhuri kuna alasri, baada ya alasri kuna maghrib, baada ya maghrib kuna isha. Iqami sala. Athalith itai zaka, nguzo ya tatu ni kutoa zaka, nguzo ambayo baadhi ya watu wenye uwezo wanaikimbia sana, wakidhani wanawakomoa mafakiri na maskini, bali wanazikomoa nafsi zao. Arabia, nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu, saumu shahri Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamis, na nguzo ya tano, hijjul baiti liman istataa ilayhi sabila, ni kuhiji Maka kwa mwenye kuweza kuiendea njia. Anayetakiwa kwenda Maka ni yule mwenye kuweza, na kuweza kwa namna zote. Ukiweza kutembea kwa mguu kutoka katika nchi ulioko, ahlan wa sahla. Ukiweza kwenda kwa baiskeli, ahlan wa sahla. Ukichukua pikipiki ukienda, ahlan wa sahla. Ukitumia gari ukenda, ahlan wa sahla. Ukitumia ngamia kama ilivyokuja katika aya, ahlan wa sahla. Na ukitumia ndege kama ambavyo tunafanya katika mataifa mengi, ahlan wa sahlan. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamiri yatini min kulli fajin amiq. Mpenzi mtazamaji, hii aya inatupa hamasa. Wewe ambaye uwezo unao, hujachelewa, fanya jitihada uwe miongoni mwa watakaokwenda hija katika mwaka huu. Fanya jitihada uwe miongoni mwa wale ambao watakaowatazama maimamu na waadhini wa misikiti ambao hawana uwezo wa kufika kule, lakini wewe unaweza kuwawezesha. Tuwasaidie, tuwasimamie, almuhimu na wao wapate kuidiriki ibada tukufu ya hija. Na falillahi alhamdu, kama tulivyoona katika aya na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa yataka mimi na wewe kuweza kuyafanyia kazi. Darsa yetu ya leo itakuwa inahamasisha, inahimiza kudiriki ibada ya hija. Falillahi alhamdu, ibada hii ina manufaa makubwa mno. Faida ya kwanza, maghfiratu dhunub, kwa mwenye kuidiriki hija akaifanya kama ilivyotakiwa, itakuwa sababu ya kufutiwa madhambi yake. Lakini faida ya pili, al-ajru thawab, ni yale malipo ya kulipwa thawabu kwa kudiriki kuitekeleza ibada ya hija. Falillahi alhamdu, ni ibada ambayo inakupa liwazo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno mazuri ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabembelezwa, labbaik Allahumma labbaika, nimekuitikia Mwenyezi Mungu, nimekuitikia. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitikia Mwenyezi Mungu, wewe huna mshirika, nimekuitikia. Innal hamda, hakika ya sifa njema na shukurani ni zako. Wan ni'mata, na neema zote katika ulimwengu ni zako. Laka wal mulk, ni zako wewe Mwenyezi Mungu na ufalme ni wako. La sharika lak, huna wewe Mwenyezi Mungu mshirika. Haya ni maneno ambayo ukiwa uko hotelini, ikiwa uko katika msikiti mtukufu, ukiwa unaelekea zako kule At-Tan'im katika msikiti wa Mama Aisha, Masjidu Aisha, maeneo ya mji wa Tan'im, bado unayatamka maneno haya wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Maneno haya anapokuwa mtu amefika katika maeneo matukufu ndio anayeweza kuyatamka kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndiyo maneno ambayo utaendelea kuyasema ukiwa katika maeneo matukufu kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa hivyo maghfiratu dhunub, faida ya kwanza ni kupata msamaha wa makosa uliyoyakosea. Ima fursa ya kuelekea hija kwa ajili ya ibada ndiyo itakayopelekea kusamehewa makosa yako uliyoyatenda. Lakini vile vile al-ajru thawab, kupata malipo ya kulipwa thawabu kwa kutekeleza ibada ya hija. Lakini vile vile katika miongoni mwa manfaa, wahdatul ummatul islamia, ni ule umoja unaopatikana katika umma wa Kiislamu. Utakapoisoma kwa idadi mara 3826, ukaisoma kwa ikhlasu nia na ukaiweka nia yako iliyotakasika, ukamtaka Mwenyezi Mungu msaada, kuna manufaa mawili utayapata. Maslahi ya kwanza, jilbu tijara au jilbu fi tijara, utapata mvuto wa kibiashara au utapata mvuto katika biashara. Haya ni maslahi ya kwanza. Lakini maslahi ya pili ambayo umma utanufaika nao, nayo si mengine, taisirul umur, ni kuyawepesisha mambo. Ikiwa mambo ni mazito, mambo ni magumu, waweza kuisoma hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawepesisha, haswa katika masala ya bai, masala ya kununua, masala ya kuuza, haswa masala yanayohusiana na bai, masala ya kuuza. Ikiwa unakusudia kuuza gari, unakusudia kuuza nyumba au kiwanja, isome hii aya. Ima tuelekeze katika maana ya kwanza ya jilbu tijara au jilbu fi tijara, kufanya mvuto katika biashara au kufanya mvuto wa kibiashara, kufanya mvuto wa kibiashara au kufanya mvuto katika biashara. Hii aya utaisoma mara 3826. Utaisoma katika hali ukitaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee wepesi na mvuto katika eneo lako la biashara. Namna inavyotakiwa utaisoma hii aya pale mahala pa kibiashara, na kila ukitoka katika idadi ndogo kuelekea katika idadi kubwa utakuwa ukiweka nia. Fanya hivi wakati wowote ili uyaone yale ambayo yamefichikana katika asrari al-Qur'an. Fanya haya ili ukajifunze kuyaona mambo makubwa yaliyofichikana katika asrari al-Qur'an. Lakini aina ya pili utaisoma mara 3826. Idadi hii itahitaji upate bakuli lenye maji na utasomea ndani ya maji hayo, hali ya kuwa kinywa chako umekikaribisha katika bakuli la maji, ili ile pumzi wakati unasoma ingie katika kile chombo chenye maji. Na afdalul ma, maji yaliyokuwa bora katika kufanyia kazi, maul matar, yawe ni maji ya mvua. Bali unaweza kutumia maji yoyote, lakini maji ambayo yanapaswa yatumike yawe ni maji ya mvua. Haya ni maji ya baraka, haya ni maji ambayo yanatia wepesi wa mambo. Baada ya kumaliza kusoma kwako, kama kawaida, katika hesabu ndogo utaweka nia, utakwenda mpaka katika hesabu kubwa, na baada ya kukamilisha utayachukua yale maji, utarashia rashia. Kama gari ndio unakusudia kuuza, basi inshallah itapatikana wepesi, utaiuza. Kama ni kiwanja katika shamba lako au wapi, utamwagia, utapata kuuza. Lakini vile vile kama ni nyumba, utamwagia ndani na nje, utapata kuuza. Kama hujaelewa, namba yangu ya simu inapita. Lakini kwa wale ambao wenye mahitaji ya kuweza kushirikiana katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo mbalimbali ya kibiashara na mengineyo yanayohusu Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kufanya mawasiliano ili kufikia katika lengo hilo. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale mahujaji waliotia nia ambao wanataraji mwaka huu 1444 sawa na mwaka 2023 kuelekea Maka kwa ibada ya hija, waende kwa salama na amani, na insha Allahu Taala wakatuombee na sisi ili tuweze kuitikia wito huo wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema haya, niendelee kukuomba ndugu yangu usiwe mbali na chaneli yetu hii ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kuyapata mengi, Na kujifunza mengi katika asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna, siri ya Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule ambaye mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal mawla.